Karibu Tuzo Online.
Mwaka huu nimeuchukua usajili wote kwenye mamlaka yangu. Na ninaposema kusajili, ndugu zanguni, nimesajili watu kweli kweli. Nimeangalia vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu vyote, nikapoint vyuma vyuma, timu zote nimepoint hapa watu fulani, watu fulani, nimeweka ukuta fulani pale, kwa sababu huyu striker wake ukiangalia ni wale kidogo, sio mara sio Tepsi, sio Msuva. Nikamwambia center back wangu mimi sitaki mambo mengi, naweka Baka, naweka Ninja. Nafikiri inaeleweka. Tulia. Huyo pia anacheza huyo. Center back nimeweka Baka, nimeweka Ninja. Yaani hapo ni mawili. Msuva kama anataka kuendelea na maisha yake ya mpira wa labuni, arudie tena mambo yake ya mwaka jana msimu huu. Huyu bwana tunamfikiria kama jopo la technical staff. Hatumuamini, hatuwezi kumpanga tukashangaa tena yupo mlangoni anakusanya mapato. Kwa hiyo tumemweka kama tunamsikilizia hivi. Kama atafocus na mpira tutaanza naye pia. Eneo la midfielders shoka tu. Yaani ni shoka tu, hakuna mbwembwe. Tena huyu mchezaji ulimpigia simu mwambie namtafuta. Na atakuja Morogoro tutakutana naye. Nimeweka vyuma pale. Ni shoka tu. Mbele nimeweka watu, ujue timu ikishakuwa ina Mayele dread. Nikafikiria, nikaenda Simba nikachukua new draft nyingine. Yaani nimekusanya mimi situmia kimkakati. Mbele pale kwa sababu hawa si wanatoa hivi hivi chenga chenga, mimi nimeweka watu kazi. Unaweka Fiston Kalala Mayele, afu unaweka Kibu D pale. Yaani ikipigwa ni rasta ta ta kamba. Yaani hakuna formation. Yaani msimu mimi ninachotaka ni matokeo, sitaki kucheza cheza. Ndio maana nimeweka watu wa kazi kutoka chini, kati na juu. Watu shoka kweli kweli. Yule Kibu D unajua anajua boli, sema tu anapotumikaga ndio kidogo shida. Lakini boli imo. Msimu huu mtamuona Kibu D wa ukweli pale Morogoro. Tamtumia vizuri kabisa. Tamchezesha. Kuna mchambuzi mmoja alisemaga nini ile? Force number 6, atakuwa force number 9. Kibu D tamtia Mayele namba 10 afu Kibu D force number 9. Wana rotate pale juu pale. Kwa hiyo mtachagua sasa mshike last au mshike jezi. Kwa hiyo niwaambie wakazi wa Morogoro, timu yangu haina kocha msaidizi, najimudu mwenyewe. Sitaki mawazo ya mtu mwingine kwa sababu mwaka huu nikifungwa nitakuwa nimefedheheka sana. Kufungwa misimu miwili mfululizo na timu mbovu kama ya Kibwana.
Na unaelewa nilichokwambia?
Lakini pia siwezi kufungwa mara mbili na kocha kama Ambangile. Ambangile mmemuona ana siku hazizidi 30 kwenye ndoa. Leo kapita mbele ya kamera. Tayari ndoa inaanza. Siku 30 kwenye ndoa, kashindwa kujua njia, akatiza hapa. Ananifungaje huyu? Kama anashindwa kujua utaratibu wa kupita mbele sio mzuri, ananifunga mimi huyu? Sina stress. Itakuwa jambo la aibu kweli kweli. Niwaambie mashabiki wa Dickson Job pale Morogoro na Watanzania ambao mtafuatilia live mtanange huu kupitia Azam TV, shoka litapigwa kweli kweli safari hii. Tunachokihitaji ni kurudisha heshima yetu ambayo ilipotea msimu uliopita. Msimu huu mambo yote haya jamii jamii yatakoma pale mechi itakapoanza. Tutakuwa tushapata hela pale. Washaingia watu, tushapata wadhamini, ule urafiki utakoma pale. Dakika 90 za heshima yetu kwanza irudi. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania tujitokeze kwa wingi. Hapa mratibu anatupa pia mchakato kwa ambao sasa mnataka kuchangia tukio hili, mtapewa utaratibu hapa. Kwa hiyo kote ulipo ukiguswa kwenda kusaidia jamii kubwa ambayo ina mahitaji, utapewa utaratibu hapa. Wewe ulichokuwa nacho wewe tuma tu. Takichukua, tutaikusanya, tutakwenda kusaidia jamii. Na hata kile kiingilio kilicho kidogo shilingi 2000 ni kiingilio ambacho kinakufanya uje upate burudani, lakini kinakupa nafasi ya wewe pia kuchangia jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo 2000 yako ukilipa, maana yake unakuja kucheki burudani. Nimeambiwa kuna mechi pia za wadada zitangulia pale, kuna burudani ya mziki, si ndio bwana? Yeah. Mziki utakuwepo kidogo pale, japo juzi niliuliza Morogoro nani ataimba, wakaniambia Stamina. Yaani wasanii wa Morogoro hamna mapiano. Kwa hiyo ni ngumu mwanzo mwisho. Ngumu mwanzo mwisho.
Si ndio bwana? Hakuna mambo sijui ya nini, hamna kule. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, karibuni sana, sisi tumejiandaa, tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu. Asanteni.
Wape Tabasamu ni kitu ambacho nimeanzisha mimi na mwenzangu Dickson Nixon Jobu kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tulikaa tukafikiria mimi na Diki tunacheza msimu mzima, tunamaliza hatujaumia, mashabiki wanatusapoti, tufanye kitu gani ili kurudisha tabasamu kwa jamii. Ndio tumeandaa mchezo wa hisani ambao utakuwepo timu Dickson Jobu na timu Kibwana Shomari kwa ajili ya kupata burudani, pia kwa ajili ya kupata riziki na kwenda kuwasaidia ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tunaomba makampuni binafsi, tunaziomba serikali, tunaomba wadau wa michezo kuja kutusapoti kwenye jambo hili, kushirikiana na sisi ili tukatoe kitu kikubwa kwa ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Haswa msimu huu tumebezi kwa mama wajawazito kujifungua salama. Kwa hiyo tunaomba sapoti yao, makampuni, serikali, mashabiki kujitokeza siku ya mchezo. Tukutane Morogoro tarehe 30. Tunaomba tuje tuujaze uwanja wa Jamhuri, tuje tushuhudie burudani nzuri ya mpira wa miguu baina ya timu Jobu na timu Kibwana Shomari. Asanteni sana.